Bali inakuwaje kama kawa kama dawa, basi mimi naamini sasa hivi uko poa kabisa, uhakikishe kwamba uko poa. Tunakwambia kwamba kama uko poa basi na sisi tuko poa. Kikubwa tu ni kwamba umesubscribe, na kama hujasubscribe ama umesubscribe ndugu yako bado hajasubscribe, mwambie tu bwana, nenda zako YouTube sasa hivi, nenda ka search 16 Media ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Sasa taarifa ambayo tunayo ni kuhusiana na Singida Black Stars dhidi ya Miguel Gamondi. Bwana, taarifa ambazo zinasemekana, taarifa za ndani kabisa ni kwamba Singida Black Stars iko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba wanampata kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuziba mikoba ya Miguel Gamondi. Miguel Gamondi anaenda kukabidhiwa timu ya taifa moja kwa moja. Moja kati ya mafanikio ambayo yanamfanya kocha Miguel Gamondi kwenda kukabidhiwa timu ya taifa ya Tanzania ni kutokana na performance ambayo ameonyesha katika michuano ya CHAN, performance ambayo imeifanya timu ya taifa ya Tanzania kutinga katika hatua ya 16 bora. Moja kati ya nafasi kubwa sana ambayo Miguel Gamondi ameifanya. Ni wengi wamekuwa wakimpigia chapuo Miguel Gamondi kwamba ana deserve kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania. Hivyo inapelekea mpaka kocha Miguel Gamondi kwenda kukabidhiwa timu ya taifa. Ndio maana Singida Black Stars wakaona sio kwa ubaya, acha waingie zao mfukoni na wafikiri ni nani ambaye anaweza kwenda kubeba mikoba ama kurithi mikoba ya kocha Miguel Gamondi kutoka pale Singida Black Stars. Bwana, mimi ni Allen Kinyaruka, wengi hupenda kuniita kama Mr. Avanti. Mimi nikwambie tu kwamba usahau kusubscribe, comment na kulike ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu.